Katika mahusiano ya kimapenzi siku hizi kuachana imekuwa ni kitu cha kawaida sana, na hiyo ni kwa sababu watu hawapendani kweli. Unaweza ukapenda mtu na kumwambia ukweli kuhusiana na hisia zako, lakini akawa hakuelewi na ukaamua kumshawishi kupitia vitu vingi, aidha pesa na baadhi ya vitu vingi, akakuelewa. Automatically mtu huyo hajakupenda wewe, lakini amependa kile kitu ambacho wewe unacho, ambacho umemuonyesha, kwa mfano ni pesa au baadhi ya vitu vingi. Kwa hivyo hiyo ndio sababu kubwa ya watu wengi kuweza kuachana, lakini watu huwa hawapendi kuachana. Na ukiona mtu anatamani kuachana na wewe, ni mtu ambaye alikuwa hajakupenda wewe, lakini alipenda mtu mwingine. Ndio maana nikasema kwamba siku hizi kuachana imekuwa ni kitu cha kawaida sana, lakini imekuwa sio matarajio ya watu wengi ambao wana mapenzi ya kweli. Mtu ambaye ana mapenzi ya kweli huwa hatamani kuachana na mtu ambaye anampenda, lakini inatokea kwa sababu mtu yule ambaye alimpenda ni mtu ambaye alikuwa hajampenda yeye, lakini alipenda baadhi ya vitu ambavyo huyo mtu alikuwa navyo au vitu ambavyo mtu huyo aliweza kumshawishi navyo. Kwa hivyo baadaye inavyotokea labda vitu hivyo vimeweza kupungua au havipo tena, hiyo ndio sababu kubwa ya mtu yule kuweza kumwacha mtu ambaye anampenda. Sasa siku ya leo bwana, tuna story kuhusiana na mrembo Zuchu ambaye hahitaji kabisa kumpoteza mpenzi wake ambaye naye kwa sasa. Zuchu hahitaji kabisa kumpoteza mtu ambaye naye kwa sasa, na hiyo ni sababu siku ya leo tumekuletea story hii kuhusiana na mrembo Zuchu ambaye amekuwa na mapenzi makubwa sana na Watanzania na mashabiki wale wengi ambao wamekuwa wakimpenda kwa muziki wake mzuri ambao amekuwa akiuimba, lakini kila itwapo leo amekuwa akithibitisha kwa mashabiki zake kwamba ana kitu ambacho anacho natural kabisa, tofauti na wasanii wengi. Amekuwa ni msanii ambaye anaimba vizuri, lakini pia amekuwa akiperform vizuri, wala hajali kwamba anapitia wakati gani. Amekuwa akifanya vizuri katika muziki wake na vitu kama hizo. Juzi kati siku ya Jumatano tarehe 25 aliweza kufanya vizuri sana kule Nigeria, licha ya kwamba alikuwa na maumivu makubwa ya mguu wake, lakini aliweza kufanya vizuri kupindukia, kwa sababu watu wengi walikuwa wanatamani kuona kile kitu ambacho Zuchu atakionyesha, na kiukweli aliweza kuonyesha ukubwa wa muziki wa Bongo Flava, kwa sababu ni msanii pekee Tanzania ambaye aliweza kuiwakilisha Tanzania kule Nigeria katika tamasha kubwa la Africa Day ambalo liliweza kufanyika kule Nigeria, na huwa linafanyika kila mwaka. Na mwaka huu Zuchu ndiye ambaye alipata nafasi kubwa ya kuweza kuitambulisha Tanzania na kuitangaza kimataifa zaidi. Sasa tukizungumzia kwamba Zuchu hahitaji kumpoteza mpenzi wake ambaye naye kwa sasa, tunamaanisha kwamba Zuchu kwa sasa ana mahusiano ya kimapenzi, na ni swala ambalo amekuwa akilizungumza kwamba ana mahusiano ya kimapenzi na vitu kama hizo. Na mtu ambaye anahisiwa kwa katika mahusiano ya kimapenzi na Zuchu ni Diamond. Ndo mtu ambaye mara nyingi sana amekuwa akihisiwa kwamba ana mahusiano na mrembo Zuchu, na hiyo ni kwa sababu amekuwa akipeana zawadi tofauti tofauti, kitu ambacho kinaonyesha ni watu ambao wanapendana sana. Mtu kama anakupenda kweli huwa anakuthamini na kukupa kile ambacho anacho yeye na kile ambacho ana uwezo nacho. Sasa Diamond amekuwa akimpa zawadi tofauti tofauti Zuchu, na zawadi hizo zimekuwa zikimpendeza sana Zuchu, na Zuchu amekuwa akizipenda ile kinomanoma. Zawadi tofauti tofauti za cheni na baadhi ya vitu vingi ambavyo vinatumika, basi Diamond amekuwa akimpa Zuchu na vitu kama hizo. Hiyo ni kwa sababu amekuwa akimpenda. Kwa hivyo zawadi ambazo wanampa ni kwa ajili ya kuweza kudumisha penzi lao liweze kudumu na liweze kunawiri, liweze kuchanua maua ambayo hatakauka hivi karibuni. Sasa hata Zuchu pia naye amekuwa akimpa zawadi tofauti tofauti mzee mzima Diamond, zawadi za viatu, zawadi za nguo tofauti kabisa na jinsi ambavyo ilikuwa hapo mwanzo. Kipindi cha nyuma walikuwa wanapendana, lakini kama mtu na kakake, hata wao waliweza kulizungumzia swala hilo. Lakini baadaye tetesi zikaja kwamba wana mahusiano ya kimapenzi. Hapo ndipo tukashuhudia Zuchu akimpa zawadi tofauti tofauti mzee mzima Diamond, lakini pia hata Diamond akimpa zawadi tofauti tofauti mrembo Zuchu. Hiyo ni kwa sababu wanapendana sana tena sana. Lakini pia haikuishia hapo, tukashuhudia baadhi ya vitu vingi sana wakicheza pamoja nyimbo na kuimbiana baadhi ya nyimbo. Sasa nyimbo ambayo iliyotoka juzi kati ambayo iliweza kufanya vizuri sana ya Diamond pamoja na mrembo Zuchu, lakini baadaye iliweza kutoka taarifa kwamba inafungiwa na vitu kama hizo, lakini hatufahamu kwamba mpaka sasa imekuwaje, lakini ni nyimbo ambayo iliweza kufanya vizuri na kuweza kusababisha Zuchu kuweka ukaribu wake mkubwa na mzee mzima Diamond. Zuchu hahitaji kumpoteza mzee mzima Diamond, hahitaji kumpoteza mpenzi wake kwa sababu amekuwa akimthamini hata akiwa mbali.
Diamond akiwa mbali huwa anamthamini sana Zuchu kwa kumtumia zawadi tofauti tofauti, na hata Zuchu akiwa mbali huwa anamthamini sana mzee mzima Diamond kwa kumtumia zawadi tofauti tofauti. Hii inamaanisha kwamba hamna mtu ambaye anahitaji kumpoteza mwenzake. Yaani Diamond hahitaji kumpoteza mpenzi wake, lakini pia hata Zuchu hahitaji kumpoteza mpenzi wake. Sasa nimepitia baadhi ya maoni mengi baada ya Zuchu juzi kati kuweza kupokea zawadi kabla ya kuingia kwenye show ambayo alikuwa anaifanya huko Nigeria. Aliweza kupokea zawadi za vitu mbalimbali, maua, lakini na jumbe mbalimbali za mapenzi na jumbe ambazo zinatia moyo hasa kwa mtu ambaye anaenda kufanya kitu fulani. Na wakati huo ilikuwa ni wakati ambao Zuchu alikuwa anaenda kutumbuiza, yani kuperform katika tamasha la Africa Day ambalo lilifanyika huko Nigeria, ambapo wasanii ambao walikuwa waniwakilisha Afrika alikuwepo Davido, Zuchu na wasanii wengi kama wanne hivi ambao walikuwa wanaiwakilisha Afrika, na Zuchu ndiye ambaye anatokea hapa Tanzania. Kwa hivyo kabla ya kuingia kwenye show aliweza kupata nafasi kubwa ya kuweza kupokea zawadi kutoka kwa mpenzi wake, na moja kwa moja kabisa zawadi zile zilionekana kwamba ni zawadi ambazo zinatoka kwa mzee mzima Diamond. Hiyo inamaanisha kwamba hata Diamond pia hahitaji kumpoteza mtu ambaye naye kwa sasa. Sasa nikupe nafasi ya kuweza kutoa maoni yako hapo chini kuhusiana na hili ambalo lina trend katika mitandao ya kijamii, mahusiano ya mzee mzima Diamond. Ni kipi ambacho unaweza kukifanya ili kuweza kulinda penzi lako na mwisho wa siku mtu asikuache? Lakini ipo hivi, mtu ambaye anakupenda siku zote atakuthamini na atakulinda na atakutunzia penzi lako. Lakini hata ufanyeje, mtu kama hakupendi, hata ufanyeje, hata umpe nini, basi atakuwa hakupendi tu. Kwa hivyo ukiona mtu anakutunzia na kukuthamini na kukufanyia kila kitu, basi ujue ni mtu ambaye anakupenda, na mtu ambaye hakusaliti ni mtu ambaye anakupenda kweli. Sasa hicho ndo kitu ambacho kwa siku ya leo nimekuletea kuhusiana na mrembo Zuchu ambaye hahitaji kumpoteza mpenzi wake. Lakini pia dondosha maoni yako hapo chini kuhusiana na swala hili ambalo linazidi kutrend kuhusiana na mahusiano ya Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond.